Sawa, bado tunaendelea kupiga story na wasanii wa Kombolela. Niko na TAIYA, mtoto wa Chiku. Jamani, kabla sijaongea na TAIYA, kumbe TAIYA sio mdogo. Ana mimba. TAIYA. Ana mimba TAIYA. TAIYA jamani sio mdogo, ana mimba. Mmeiona? Hii. Ina miezi mingapi?
Ai, mingi sana.
Umeolewa au bado hujaolewa?
Sijaolewa.
Kwa nini umeamua kuzaa na hujaolewa?
Ujana mwingi kwanza tunazaa ndoa baadaye.
Kwa nini kule unaonekana mtoto sana?
Kwa sababu dongo langu sijui mimi, yani ni hivyo, yani sizeeki, sura yangu ni baby face labda.
Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 23.
Kwenye tasnia bado uko mchanga sana. Mpaka tunakuona kwenye Kombolela. Ni muda gani sasa hivi upo kwenye tamthilia?
Yani tuseme nimeanza 2010 mpaka sasa hivi, yani na miaka kama 12 hivi. Yani nimeanza muda.
Katika tamthilia ama movie zote ulizoigiza, ipi unaona imekubeba na imekupeleka vizuri mjini?
Tamthilia iliyonibeba kwanza ni Single Mama ambayo niliact kama Salama mtoto mtukutu, ila hii pia imenipeleka mbele zaidi kwa sababu watu walishaanza kuniona, lakini hii ndo kwa sababu ipo yani tuna trend sana Kombolela, hakuna mtu ambaye asiyejua Kombolela. Yani naona na hii imenifikisha mbali sana kushinda hata ile ya mwanzo, japo ile pia ilinitambulisha kwa Watanzania.
Nyumbani vipi wakiwa wanakuona kwenye Kombolela?
Wanafurahi sana, yani wanaenjoy sana sana ndugu zangu, mama yangu, yani mama yangu kanipigania sana. Kwa hiyo akiniona kwenye TV anahisi kabisa ile ni furaha yangu mimi ambayo nilikuwa naipigania. Wanafurahi, yani mtaani, yani pote yani.
Okay, mahusiano, kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo sasa, yanashiriki vipi kwenye kukusupport ya hiki ambacho unachokifanya?
Zamani ilikuwa hivyo hivyo mshike mshike, lakini sasa hivi amezoea.
Wewe unaishi na mama na wazazi ama unaishi kwa mpenzi wako?
Nilikuwa nakaa kwetu ila sasa hivi nimerudi nyumbani. Lakini na kwangu, lakini sasa hivi nipo nyumbani napumzika.
Kweli. Sawa, mama yako ni Chiku na una uvaa uhalisia haswa, na kuna sometimes unalia sana kwenye kile ambacho unachokiigiza. Unatumia njia gani tuone unatoa machozi?
Yani unajua ile character nimeishika kama ni mimi kweli nafanywa yale mambo, kwa sababu mimi ni msanii. Kwa ile tukio nikisoma ile script lazima nakuwa na uvao husika, TAIYA huyo ambaye anazungumziwa. Ili tukio likimgusa anakuwa yani anatakiwa haweje. Najikuta tu hisia zinatoka kwa sababu ile script ukisoma kweli yale matatizo hata kama hajanipata tunaigiza, lakini nakuta na hisia inakuja. Yani nakuwa naumia kwanza mimi mwenyewe, ndio maana kitu na nakicheza vizuri kwa sababu kile kitu nakivaa.
Okay, wewe ni kwenu kwenye familia yenu kwa mamako, wewe ni mtoto wa ngapi labda kwenye familia ya mama yako na babako?
Kwa mama yangu tupo wanne, mimi wa pili ambaye na kakangu wa kwanza. Ila kwa baba mimi ni wa sita, tupo kama 8 hivi.
Umemaliza shule mpaka kidato cha ngapi?
Cha 4.
Cha 4. Shule gani?
Nimesoma Vingunguti Sekondari.
Chiku Jikela Choi anasema anaishi na nyinyi kama watoto wake. Labda Chiku unamchukuliaje mkitoka kwenye Kombolela?
Yaani namchukulia kama mama yangu mzazi kabisa. Huwezi amini. Tukitoka kwenye kamera pale ni mama, nina shida zangu mama, na ananisaidia sana, ananiona kama mwanae yani Chiku. Yaani tunaishi vizuri sana. Mwisho wa siku mpaka watu wengine wakija wasenge wanajua mimi mama yangu kweli. Lakini wala kwa sababu tunaheshimiana. Sisi Kombolela tunaishi kama ndugu. Ukitukuta pale yani masiala hatujawahi kugombana nini. Yaani yule mamangu mdogo tukiwa nje ya kamera ni mamangu mdogo kweli. Yaani wote yani mashabiki kala ni bibi yetu kweli. Japo hatujuani tumejuana kwenye Kombolela. Yaani tunaishi kama ndugu yani.
Na Akida naye vipi?
Akida yule yani watoto wanauliza yule mdogo wako kweli? Naambia hapana, mimi mwenyewe nimekutana naye kwenye Kombolela, sio mdogo wangu. Watu hawaamini kwa sababu vile tunavyoishi nikiwa kwenye Kombolela namvaa kweli kabisa, namuonea huruma, ila pembeni akinizingua nampa makwenzi.
Okay, sini gani ambayo umependa? Swali hili kila mtu lazima nimuulize. Sini gani unapenda kwenye Kombolela ama uliipenda sana hadi leo?
Ile ambayo nimeambiwa nilie nirudi nyumbani, kwa sababu ukiangalia kweli yale matatizo ni yanakera bwana. Mtu ukute msomi anasoma alafu umfanyie mambo kama yale, lazima akikaa tu kuna vitu fulani atavimisi kwa sababu labda hakuwahi kuviona. Kwa ile sini nilolia ndo yani nilihisi kama nimeitendea haki, nililia kweli kwa sababu ile sini yani ilinishika sana. Yani ndio ile sini naipenda, ni ndio favorite yangu. Japo kuna nyingine huko nyingi nyingi nyingi, ila ile ni kali sana.
Okay, unafanyaje ili hatulioni hili tumbo?
Yaani tunasumbuana na madirector hivyo hivyo tunashoot. Mungu anasaidia.
Unafanya nini? Yaani unafanya nini? Mimi mwenyewe silioni ndio nimeshangaa.
Amna nguo tu hizo tunavaa tukishoot tunajibarabara hivyo hivyo. Ila sasa hivi tu ndo limekuwa kubwa, lakini ilikuwa alipo hivyo.
Okay, vipi vi wanaume, vi boyfriend vile DM vinafanyaje?
Ai, kawaida hivyo vimeshazoea.
Ila vinakuja sana.
Vinakuja vinakuja, lazima vije, si unajua mwenyewe kabisa.
Mtaani wewe ndio superstar.
Na nawaambia kabisa mimi ni superstar. Kwa sababu mimi nakaa Uswahilini, mtu akiniona akajua mimi mtu wa Uswazi. Nakaa Buguruni na Mzalamu. Kwa hiyo mtu kia pale mimi la kule mtaani naambia kabisa hakuna kama mimi.
Okay, asante sana bwana.